Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shughuli yetu tuliitangaza mwisho saa 5:30. Mheshimiwa Mufti, karibu ardhi ya Maputo. Kulikuwa na Wamakonde sana. Maputo ya Msumbiji ikahamia huku, na huko nyuma ilikuwa ukikabwa unapewa risiti ili mbele usikabwe tena. Na chuma kile pale aka Mazinge. Shughuli ya haikumwacha mtu. Karibu kwetu. Niwaombe radhi Waislamu wenzangu, lakini sana sana wazee wangu. Nyie vijana mna noma, wazee wangu najua mmechoka sana, lakini nawaomba radhi. Vijana wameniomba nitambulishe walau kwa uchache kabla Mheshimiwa Mufti hajasema. Lakini kwa nini tunasema sana? Tunatumia pesa nyingi sana kuandaa maulidi. Mimi niko tofauti, na nikishafunga kibubwe changu, yani nasema pasemwe pasemwe, yani nahisi haya ndiyo maulidi. Ile kuleteana miyayusho, tunatumia milioni 20, milioni 30, wanasema watu wawili, imeisha. Mie siwezi, naona nimedhulumu mfuko wangu. Kwa hiyo nawaomba radhi wazee wangu, pamoja na kuchoka kwenu, sisi tupate somo, ni muhimu sana kuliko mchele tutakaokula. Mheshimiwa Mufti, Khalifatul Qadiria, Shekhe wa wilaya ya Temeke, Shekhe Zailai Ibn Sheikh Hassan Bakari wa Mkoyogore, jana Alhamisi aliongoza msafara wa viongozi wa msikiti kwenda kutoa chochote katika zahanati yetu ya kata kutoka msikitini. Nayo yalikuwa ni maulidi yale ya jana, aliongoza shekhe wa wilaya. Lakini mstahiki meya yupo hapa. Sisi tulifanya dua kumwambia Mungu mvua leo uweke pembeni, na niliwaambia watu wangu, ikifikia huna dua ya kusimamisha hata mvua, bado sio shehe, we miayusho. Maana yake huna mahusiano mazuri na Mungu wewe, hata mvua tu ikifikia uwezi hilo, we miayusho. Utaniwia radhi vijana wenzangu. Lakini mstahiki meya alinambia akiwa anatoka safarini, akiwa maeneo ya Bunju jana, akanambia mvua utajua we shehe, kuhusu mgao wa umeme, umeme hautakatika mpaka tumalize shughuli, niachie mimi. Mstahiki meya yupo pale, Mheshimiwa Mtinika kapiga kilemba utafikiri shehe, kumbe mwanasiasa. Na kweli mstahiki, nashukuru umeme hujakatika, Mungu akubariki. Kwa ufupi, Mheshimiwa Mufti, tunaye mzee wetu, baba yetu, mwalimu wetu, mlezi wetu, tunajifaharisha naye Tanzania, lakini hasa huko Temeke, Sheikh Ali Ibn Sheikh Muhiddin wa Mkoyogole, Naib Chief Kadhi wa Tanzania, lakini ni mjumbe wa Baraza la Ulama. Lakini pembeni yupo mzee wa majumuisho. Ilipoanguka hela kutoka kwa Sheikh Sharif Saleh, aliangalia akauliza, nimetuzwa mimi au huyu? Sasa utunzwa umefanya nini? Sheikh Hamid Ibn Sheikh Mas'udi, khatibu wa Jongo, babu yangu, pamoja na kuwa shehe wangu namweza babu yangu, kwa hiyo mshikaji wangu, mjumbe wa Baraza la Ulama na ni naibu imamu wa msikiti wa Manyema. Mimi ndio imamu mkuu, huyu naibu wangu.
Mzee wangu Sheikh Ali Hamisi Ngeruko El Kasaji, naibu chief kadhi pia na ni mjumbe wa baraza la ulama tunaye. Katibu mkuu wa baraza taifa kaka yangu Alhaji Nuhu Mruma. Majina haya sio sana analo yeye tu, unawezekana katika hadhara nzima sio kama watafika watatu. Jina adimu sana na ndiyo maana rogeki. Haya majina yakiwa mengi kurogeka rahisi. Chukua majina adimu adimu. Lakini unaye hapa Sharif Saleh Al-Ahdali, swahiba wangu sana, yupo na ni hodari wa kuhudhuria hadhara hii. Lakini yupo rafiki yangu Sheikh Samiri Siddiq kutoka Shamsul Maarifi Tanga. Lakini yupo Sheikh Said Ali Hassan kutoka Kenya. Lakini yupo mwamba Sheikh Yusuf Muhammad wa Kidago. Yani tukisema kila mtu aseme hapa burudani. Lakini yupo rafiki yangu kutoka Kisiju Sheikh Ali Muhammad wa Mbwera, na ana jambo maalum dakika chache zijazo, ye mwenyewe hajui nini, wewe tulia kama moja. Lakini tunaye mneki hapa rafiki yangu kaka yangu Humud Abu Juma. Lakini yupo baba yangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu Mzee Ramadhani Madabida. Lakini yupo baba yetu sisi vijana, wewe upenda kusema kaka yako Mzee Muhammad Mtulia, yuko pale anasinzia, na ndio maana unaona mvua inyeshi, wazee wote wapo hapa. Lakini yupo rafiki yangu Wakili Yusuf maarufu kutoka Mbweni, akija kama yupo lakini yupo. Lakini bila ya kumsahau, mtu akitaka kufanya fujo tunamaliza. Jemedari yupo Kamanda Chiko, mabega yamechafuka kwa minyota, lakini mtu wa Mtume. Na zitaendelea, zitashuka labda kwenda juu, akiamua tu mufti zinaenda juu. Wewe endelea kuendelea kuja maulidini. Lakini yupo hapa kaka yangu rafiki yangu sana Sheikh Khamis Abbas Mtupa, shekhe wa mkoa wa Pwani. Sisi ndio shehe wetu, watu wa Pwani sisi shehe wetu ndio huyo. Na aingi mwingine mpaka yeye aamue mwenyewe, aingi mwingine. Shehe, usiwe na wasiwasi kabisa, hatuna wasiwasi na mufti atatuhurumia. Hatatuletea wengine miayusho miayusho. Lakini mzee wetu yupo Shekhe Uwesu wa Kibosha, yupo hapa, mashekhe wa wilaya. Lakini tuna wageni wetu kutoka Shinyanga kawataja, Shekhe Abubakar bin Uthmani wa Kilimali kutoka Shinyanga, huwa anafanya hadhara kubwa sana kule Shinyanga, na inshallah Mungu atakupa afya utakuja. Na ndugu yangu Shekhe Uthmani Ramadhani Ndaki, shekhe wa wilaya ya Nyamagana kule Mwanza, yupo hapa. Kusema kwa kweli nahofia tena kuwa ni Albadiri, lakini yupo mwakilishi wa barozi wa Komoro Shekhe Walidi. Yeye kwenye shughuli haji kama shehe wa mkoa, anakuja kwa mshikaji wake, kwa hiyo hana haja kutambulishwa hapa, yeye kwake na apindui. Hata nikimwambia asome Qurani atasoma. Alitaka kuondoka nikamwambia nenda utaona kama utafika. Kanywea. Hatoki. Sema su. Kwa kuokoa muda na kuomba dakika 5 kabla mzee Jongo haja kukaribisha uwaone watu wako, ningemuomba sasa kaka yangu Mheshimiwa Waziri wa Kitoweo wa Mifugo na Uvuvi Alhaji Sheikh Abdallah bin Khamisi Dunda maarufu Ulega, ni kuombe hapa kuna zoezi la dakika 1.5.
Sisi kwa sababu, nakuomba mheshimiwa, sisi kwa sababu ni watu tunapenda sana elimu, leo kwa mara ya pili tunataka tuwatambue watu wawili kwa jitihada ya kusomesha, ambao wanapambana kusomesha. Mheshimiwa awape bahasha ili siku tatu hizi ikiwezekana waamke hata saa 6, wasiwe na wasiwasi. Wa kwanza ni rafiki yangu Sheikh Ali Muhammad Mbwera, alikuwa mvivu mvivu, tumepambana sasa hivi mwaka wa 4 anajichimbia ndabo baada salati alfajiri kusomesha. Kwa kuwa ni kijana, naomba ustadhi mheshimiwa huyu Abdallah Khamis Sheikh Ali Mbwera ampe bahasha nzuri, usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Waziri ana. Lakini Mheshimiwa Mufti, madrasa ya mzee wetu mwalimu wetu Sheikh Khamis bin Said bin Khalfan, Madrasatul Ihya, ni madrasa ambayo kwenye pwani hii imemwaga walimu ima robo tatu ya pwani au kila eneo la pwani kuna mwalimu aliyesomeshwa kutoka Ihya. Mwaka jana tulimtambua mmoja katika walimu, mwaka huu tunaitambua madrasa nzima kwa jitihada yao na kwa kazi yao. Hata mimi katika vijana wangu niliokuwa nao pia walipita pale, wakanolewa pale, wakapewa mswaki pale, nao mimi wengi sana, na katika hao wote ndio nimewateua hapa wanisaidie, imamu wa kwanza mpaka wa nne. Ustadhi Ramadhani kwa niaba ya Ihya, Ramadhani Katundu Mzaramo kwa niaba ya Ihya, usiogope bahasha na haina wasiwasi. Huyu ni mudir wa madrasati Ihya, madrasa ya mzee wetu Sheikh Khamis bin Said bin Khalfan. Hatumpi kwa sababu yeye ni kina Katundu, tunampa kwa sababu yeye na timu yake wanaendelea kupambana, lakini hali ngumu sana ya maisha pale. Na nyinyi watu mnajifanya mnapenda dini, hela hela mnazo, mupite pite kupeleka pale viroba vya unga nini, hata hela sina uhakika kama shea na makoti walau inafika 10 huyo. Mazuri mazuri, na hela nyinyi mnazo, mnachangia misi na nini. Sheikh Ramadhani, Mungu aendelee kuibariki madrasa yetu, akupe nguvu na timu yako, hata kama wengine wanashukia njiani. Baada ya kuyasema haya, nimpe sasa Sheikh Jongo, lakini kuna mtu muhimu sana nilimsahau, kaka yangu Sheikh Uthman bin Ali wa Kaporo, bingwa, yuko pale, nisije nikaharibu shughuli nzima kwa umuhimu wake. Mheshimiwa Mufti, mchana kulikuwa na kongamano kabla hujashika maiki, tulikuwa na Profesa Hamza Njozi, alizungumzia gogoro la Palestina na athari zake na nini tunajifundisha. Akafuata Profesa Musa Asadi, alizungumzia mambo ya uchumi hapa. Mwisho akaja kufunga Sheikh Taha Suleiman Bane hapa mchana wa leo. Saa hizi unafunga mwenyewe baba lao. Nini cha kusema? Kanuni ya sisi watu wa pwani, pelege ukimtia kwenye maji usimfundishe kuogelea, mwachie mwenyewe apige kibega, chali, kifudifudi, mwachie pelege. Sasa si hatuna cha kusema useme nini, labda kama nayo lugha mzee Jongo yeye ndo atasema useme nini, lakini mimi sina. Sheikh Hamid Ibn Sheikh Masudi, khatibu wa Jongo, shughuli kwa kawaida ni ya kwako, basi maiki hizi nakupa wewe na nyekundu.
Hii ni Mtoro TV.